Hii tukizungumzia katika hiyo engo ya sports, nafikiri naweza nikakufananisha kama na catalyst kwenye chemistry. Ni moja ya influencers, lakini mbali na influencers ni moja ya waongeaji wakubwa sana kwenye sports na wana mchango mkubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania kwenye sports. Wewe unafikiri umaarufu wako uliupata Yanga ama Simba?
Wow.
Kote.
Yes.
Mi pamoja na kwamba niko Yanga siwezi nikakosa shukrani ya kwamba Simba wana mchango wao katika ukuaji wa jina langu, ingawa ni kazi yangu ndio iliyofanya hivyo. Hiyo naomba iwe very clear, sababu sio kabla yangu mimi. Kwa mfano mimi kabla yangu alikuwepo mwanahabari,
Yeah. Exactly.
sidhani kama watu wanamjua alikuwa nani, naye alifanya kazi Simba, hamjui mtu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo pamoja na kwamba Simba ina mchango wake, lakini ni kwa sababu ya kazi yangu na mchango, siwezi kuwatoa shukrani kwa sababu alinipa hiyo fursa.
Yeah.
Lakini wakati ule nakumbuka niko Simba. Ile Simba bwana, kusema kweli walikuwa na viongozi, kusema sio walikuwa wana viongozi fulani hivi wanawaangusha sana. Kulikuwa na lugha nilikuwa naambiwa. Unajua mimi na staili yangu ya ufanyaji kazi. Mi staili yangu lazima iendane na brand. Mi siwezi kwenda kwenye mechi Yanga inacheza Samora Avenue, Samora Stadium pale Iringa, au inacheza Sokoine Mbeya, mi naingia saa 8 saa 9, haiwezekani. Mi lazima niwe alama ya ile timu. Mi nakuja 10 kasoro dakika 10, uwanja ushajaa, ndo nasogea. Watu wananinyuka. Ile wakati mwingine ndio inaleta hamasa, watu hawajui faida zake. Yaani huyu msemaji sasa hivi watu wa Simba baadhi, sio wote, ikawa ina jamaa anajidai sana, anajiona yeye babu kubwa. Kwa hiyo Dudu anambia wewe bana, wewe shukuru sana Simba. Nikamwambia sio nishukuru Simba, mbona wasemaji wenu wa nyuma hawajakuwa kama mimi? Kuna kazi naifanya hapa, kuna kazi naifanya na ikaprove baada ya kwenda Yanga. Kwa hiyo sio kushukuru Simba, kazi ninayoifanya. Simba na Yanga zote zina mchango katika maisha yangu. Zote zote zote. Yanga mchango wao mkubwa kuanzia kwenye familia yetu, wazangu wamecheza pale. Sasa leo huwezi kusema Santos, yani Pele aishukuru sana Santos, bila yeye Santos hapana, wote wamefanyiana hawa.
Winning situation.
Win-win situation. Sasa ukiniambia mimi nishukuru sana Simba au nishukuru sana Yanga, zote hizi ni clubs kubwa, nazishukuru kwa kunipa fursa, lakini na mimi kuna kazi nimeifanya.
Exactly.
Sasa wengine hawataki kukubali. Haiwezi tu kuwa tu, sio wanakuja wasemaji wanakuja na kuondoka, wanakuja kukaa nje ya football 2 years sio mchezo
Yeah, it's true.
katika nchi kama hii. Na sio hivyo tu, kuwa na mpango mkakati wa kuniondoa. Rafiki zangu wanambia bana, kuna kitu hapo angalia, lakini nikasema fanyeni subira. Fanyeni subira, tutakwenda, watu wetu watakuja kuelewa. Kikubwa naziheshimu timu zote mbili. No matter what. Young Africans, Simba, zote nazipa heshima, ingawa mimi ni Yanga, lazima sababu wengine wanasema, oh, unawacharura sana Simba. Kiwango ninachowacharura sasa hivi Simba kwenye social media hakifiki hata 10% ya kiwango nilichokuwa nawacharura Yanga wakati niko Simba.
Nadhani kila mtu anajua.
Sasa shida ya washabiki wetu, baadhi ya washabiki wetu wa Simba wanaona kama vile dhambi, wanasahau dhambi hiyo hiyo nilikuwa naifanya kwa vitu vya kawaida.
Tena sisi Yanga tumepitia mengi magumu sana. Yaani bora Simba.
Tena afadhali wakati huu angalau wanapapatua papatua. Wakati ule hali ni mbaya. Nakumbuka Hersi siku moja alinipigia simu, bana, hivi jina bana, wewe rafiki yangu. Tena kunipigia simu alinifuata. Abuga Hersi kwa pesa kuja nyumbani kwangu jioni. Kuja usiku piga piga porojo kidogo. Akabana pamoja na mambo mengine, hebu nikuombe kitu. Tuite majina yote.
Topolo si nini nini. Kuna jina na kuomba usitwite. Na kuomba kama ndugu yako, kama rafiki yako. Jina gani? Akaambia unajua mimi nimelelewa gerezani, nimekulia gerezani, nimesoma gerezani. Anaambia unapotwita makwasukwasu. Unajua mtu ambaye hakai gerezani, hajakulia gerezani, hawezi kuelewa. Lakini makwasukwasu ni matakataka ya vyuma vyuma yale mabati, maskrepa.
Mwenyewe sijaelewa.
Kwa hiyo sianga kwasukwasu inaniuma na kuuma. Basi kama rafiki yangu basi siwezi kuita tena makwasukwasu. You see, yani yeye kwake ilikuwa rahisi kuelewa athari ya neno kwasukwasu kuliko mtu ambaye hajakuwa katika mazingira yale. Kwa hiyo sasa wanaodhani kwamba jina langu limekuzwa na Simba na Yanga wako sahihi, lakini pia wasisahau na jitihada zangu ambazo zimenifanya.
Lakini Kendrick tukatisha, kuna kitu kimoja hapo inabidi tufanye cha kumshtua kidogo bosi Haji.
Na
Unadhani kipi kipo moyoni? Maanake kama ukiingia Simba kindakindaki, ukiingia Yanga kindakindaki, kipi kipo moyoni, Simba au Yanga?
Mlindo. Hii dhana bado bosi ipo kwa watu wengi sana, tena kwenye mioyo ya watu wengi. Watu wanakuambia Haji ni Simba.
Damu kabisa.
Yaani mambo ya Yanga ni utafutaji.
Sasa iko wapi?
Mimi kwanza nataka kuambia kitu. Mimi mtu labda sijui, unajua huwezi kuexplain kwa kila mtu, lakini nyinyi mnapaswa muwaulize watu wafuatao. Baba yangu mimi si Yanga na alikuwa anajua mimi nilikuwa Simba. Basi hebu muulizeni eti bwana Haji sasa hivi Simba au Yanga? Muulizeni mke wangu, maana ndo ninaishi naye muda wote, si ndio? Yeye ndo muulizeni, au waulizeni watoto wangu au mama kina au mama yangu.
Kina Hassan.
Mimi shekhe sina unafiki, mimi sijaumbwa hivyo. Mimi hata mke nikikuacha ujue akija mwingine we haumo. Kama naweza kuacha mke niliyezaa naye watoto kwa mpira. Sio watu wetu akili yao matope kabisa. Yaani mke nimezaa naye na watoto naye na kuacha itakuwa mpira timu. Mimi shekhe nimeumbwa hivyo. Mimi nikipenda kitu napenda 100%. Yaani nikikipenda kitu, nikipende mtu, nimependa club, naipenda 110%. Na kikuchukia au nikikuacha ndo 100, sirudii mimi. Mimi sijawahi kurudia hata mwanamke. Yaani nikisema umemwacha basi ndo nimekuacha tu. Ahlan wa sahlan. Na mpira hivyo hivyo. Siku niliyosema naondoka Simba kwenda Yanga ndo siku ni hivi. Unaweza kuamini. Kwa mfano jana Simba wamecheza hajacheza?
Simba jana amecheza shinda goli 2.
Wamecheza na nani?
Walicheza na Mtibwa.
Hata sijui. Wallahi nakwambia. Yaani kwanza najua niliona kwenye magrupu fulani WhatsApp jioni jana nimeingia WhatsApp umeshinda si goli moja, nilikuwa najua labda goli moja hilo hilo.
Half time ilisha hivyo.
Ehe. Sikuangalia, sifuatilii. Mimi siangalii mechi ya Simba ninaoangalia sasa hivi. Wallahi na hapa na Mwenyezi Mungu shahidi. Akicheza aidha na Yanga au akicheza na Azam au acheze mamechi na Al Ahly au na
Klabu bingwa.
Sasa angalia. Mimi sipendi kujiudhi. Yaani nawezaje kuangalia pale Simba kamfunga si timu gani tano, siwezi. Watu tushuke chini, labda mko hotelini, labda kila mtu bwana yaje anapigia simu, bwana tushuke chini tukaangalie mpira Yanga wanacheza, labda nani akaangalia. Labda tucheze na Azam naenda. Nilikuwa hivyo. Magoli alikuwa shahidi. Siangalii kabisa kabisa kabisa. Au nende nyumbani kwa mtu rafiki yangu pale alikuwa anaenda kupanga kwa kila Musa, kwa angalia mechi labda ya Yanga wanacheza, labda siku hiyo Simba wacheze. Mimi naenda kukaa kwenye korido yangu navuta sigara. Wakishafungwa mfano goli moja zimebaki dakika 10 ndio huyo nakuja.
Hapo tena unataka pressure.
Even now nafanya hivyo hivyo. Nataka haya. Hapo na mimi nakaba ile mechi nakaba na wewe. Kwa hiyo wanaosema hivyo kwamba napenda Simba, wengi ni washabiki wa Simba.
Huwezi kumkuta mshabiki wa Yanga hata mmoja. Wewe jiulize kwa nini? Kwa sababu waliotakiwa walalamike ni watu wa Yanga. Kwamba huyu kwa kwetu lakini huyu Simba, kwa nini wanalalamika watu wa Simba sasa?
Wengi wa Simba.
Sio wengi, wote, hakuna na mtu mmoja wa Yanga. Hakuna Yanga hata mmoja anasema huyu Simba.
Kabisa.
Wanajipa matumaini huenda kuna siku Haji atarudi tena.
Yaani sasa utashangaa, yani wewe nyinyi ndio mimi ndio nimehama. Sasa watu wa Yanga sio walalamike. Vipi mlalamike nyinyi washabiki wa Simba huyu Simba? Wanatakiwa waseme watu wa Yanga huyu Simba. Kwa hiyo waache ni waseme, na huwezi kuexplain kwa kila mtu. Baba mimi ni muumini wa ninachokiamini. Hawajui kwa nini mpaka level hiyo imefika ya siseme kuichukia, labda nitumie ndio lugha sahihi, kiwango kile kile ambacho nilichokuwa naichukia Yanga. Binadamu unaweza ukamfanyia vitu hata mwanamke, hata wanawake zetu hao au hao kina dada wanaume hao. Usimlazimishe mtu akuchukie kwa sababu ya matendo yako kiasi cha kwamba akuone ni mtu kama adui. Katika mfumo wa maisha, katika mahusiano, katika nini mingine, mimi sijawahi kufungua kifua changu, nimeyasema labda 1% au 5% nilikuwa nafanyiwa na baadhi ya watu pale Simba. Kwa hiyo yakawa, alafu sio kwa muda wa wiki au mwezi, years and years and years, yakatengeneza kitu kibaya sana katika moyo. Nikachukia chochote kilichokuwa kinahusiana nao, na nilikuwa nawaambia baadhi ya viongozi, mnanitengenezea sugu. Haikuwa rahisi mimi kuacha kupenda Simba, haikuwa, lakini watu hawajui. Huwa siku moja niliwahi kusema lau kwamba wakijua 10% yanachofanyiwa, kila mtu atambua binadamu ni shujaa sana, mvumilivu, mstahimilivu wa kiwango cha mwisho kabisa. Na kisa hakuna isipokuwa kwa sababu mimi nilikuwa maarufu tu, hakuna chochote, that's it. Nilikuwa maarufu wakati niko Simba, ilikuwa inawakera baadhi ya watu, sio watu wote, baadhi ya viongozi ilikuwa inawakera. Mimi nishakaa polisi kwa ajili ya Simba, nishakuwa ndani 4-3 days. Ndio mengi tu, tukio la Mohamed kutekwa niliwekwa ndani.
Tukio gani? Okay.
Yes, bila sababu yote, lakini plan ilikuwa ni watu wa Simba wenyewe.
Explosive.
Wao waliplan mimi niwekwe ndani basi nidhalilike, familia yangu iteseke na nini na nini. Yes, niliweka 4-5 days. Sijui chochote mimi naweza mimi paka simwezi kumgusa, nitaweza kumteka binadamu? Mimi mbwa akitokea kule mimi nakimbilia huko. Mende simwezi. Lakini nikawekwa ndani bila sababu yoyote. Sasa yale makovu yale yalijenga chuki kubwa. Nilikuwa na deal moja nilipata nzuri sana. Walikuja Waarabu fulani, jinga wajinga, kwa sababu wanafanya biashara ya perfume na nini na nini. Sisi tunapata asilimia zetu hizi na wewe utapata hizi, wewe kazi yako ni branding na marketing na nini. Kuja wewe kwa manager wangu mmoja aitwa Beatrice akaniletea nyumbani, akasema okay, go ahead. Bila kufanya utafiti kwamba hii kampuni ni, lakini nikaona kweli wakaleta zile perfume, na mimi bahati nilikuwa na launch Manara Foundation na launch, na ilikuwa birthday yangu, nikaita wageni pale Hayat na nini. Nilimwomba waziri mkuu, nadhani alipata dharura, lakini akamleta waziri gani, nadhani alimleta Mavunde, alikuja na Paul pale Makonda na nini, tukafanya event kubwa pale Hayat. Tume launch leo after 3 days, nakumbuka niko Bagamoyo, napigiwa simu na polisi, bwana wewe umeiba hela milioni 180 za perfume. Mie naibaje mimi?
Astaghfirullah.
Oh, kuna biashara ya perfume. Nikamwambia niko basi njoo. Nikamwambia niko Bagamoyo. Na leo lazima nimalize biashara yangu na shughuli yangu, asubuhi nitakuja. Asubuhi nimeenda nimekuta mapolisi wote, alikuwepo yule afande sio mambo sasa sijui, wote wamenitolea macho. Wallahi ilikuwa very embarrassed. Wamekuja nyumbani wakasachi pekua, nimefanya nini? Wamekuja pale na document.
Nikamwambia nyie, nikamwambia wakili wangu leti mkataba wetu. Mimi saini kitu bila mkataba. Weka mkataba pale, we polisi wanaona haya. Mkataba sijakabidhiwa kitu, sijapewa shilingi, mimi kazi yangu natumia jina langu, mimi nafanya branding, that's it.
Yeah. Yeah.
Vipi mimi unadaiwa? Wakahangaika pale polisi. Masimu ya watu wa Simba wanapiga simu, msimtoe huyo. Ndio najua. Wakatuma mpaka baadhi ya watangazaji waje nidhalilike hadi Manara akamatwa na perfume. Wallahi alazim, tumepita mitihani mingi sisi. Tumepita misukosuko mingi, imejenga makovu makubwa. Alafu naambia mimi naweza nikapenda Simba. Nimerogwa. Shekhe, nimewekwa msukosuko pale mpaka usiku. Yule Kangi Lugola, Mwenyezi Mungu amsaidie, alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Siku ile nikapiga simu nikamwambia waziri, mimi naonewa. Na wanaonionea, kumbe ile siku tuna launch walikuwepo baadhi ya viongozi wa Simba, wakamwita yule jamaa, bwana wewe njoo kesho. Bwana yeye achana hiyo kitu, wewe njoo kwetu sisi ndio tuta. Na baadhi ya kiongozi mmoja mkubwa tu, njoo sisi ndio tuta brand, yani majina yale baada ya kwa Dela Boss iitwe majina yao. Huyo atakutapeli tu. Tena huyo wewe kamshtaki polisi, wakampa paka na namba za mapolisi na wajua. Nakumbuka siku moja baada ya ile kesi kwa maana ilidhaminiwa pale siku ile. Baada ya siku mbili Simba walikuwa wanacheza somewhere. Nitakiwa kila siku niwe nikaripoti pale. Nikabidi nipige polisi, bwana mimi inabidi nikaangalie mechi Simba sio kwa kucheza Arusha sio Tanga. Kaniambia bwana ngoja kwanza. Baadaye akanipigia, bwana nimekuruhusu lakini ruhusa hii imebidi nimpigie. Akamtaja jina kiongozi mmoja wa Simba ndo katoa go ahead wewe uende. Nikamwambia wewe na huyo wote wapumbavu. Nilimwambia hivi wote wapumbavu. Wewe unafanya kazi kwa sheria, unafanya kazi kwa mujibu wa Ndiko Simba anshatoka lakini niko nyumbani.
Hapo ukiwa bado uko ndani. Okay. Okay.
Kaondoka, nikaenda kuangalia mpira. Yule bwana akahangaika hangaika pale polisi, ile jambo likashindikana. Akawa sasa kazi yake huyo mwenye anakwenda mpaka huko, naizungumza kwa sababu kesi ishaisha. Akaenda mpaka huko Dodoma. Kuna baadhi mawaziri rafiki yangu ampigie simu, huyu jamaa mbona anakuja kuchafua hapa? Anapita kwenye viwambaza vya bunge, anahangaika hangaika, anasema umemuibia na hivi. Mimi nikanyamaza tu. Akaenda mpaka kwa DCI. Alo DCI very intelligent. Wale wastafu wanatakiwa wapewe heshima. Sitaki kumtaja jina. Nikaitwa. Pigiwa simu nikaitwa. Nikaenda pale. Mimi kila kwa nikenda natembea mkataba wangu. Kufika pale nikaacha mkataba tu. Kama akaangalia, akaambia wewe mpumbavu sasa wewe na sababu mimi kisheria natakiwa nimdai.
Yaani wao ndio walipe.
Wao ndio wanatakiwa nilipe. Lakini angalia walivyo twist. Polisi wakaambia sasa tunafungua kesi huyu tunamshtaki tunamkama. Hata wale polisi Dar es Salaam pale wamtia msukosuko wamemuonea. Huyu anashtakiwa kwa yeye ndo anatakiwa alipe. Wewe unamshtaki vipi? Akamwambia sisi hatuwezi kuendesha. Kama unaona una haki, hii hakuna criminal, akamwambia. Nenda kwenye madai. Kaanza ya wilaya, ya mkoa, mahakama kuu. Wallahi nilikuwa wala sijawahi kwenda hata siku moja mahakamani. Nilikuwa namwambia tu Msando Albert na ndugu zake wa.
Albert Msando.
Ndio wakili wangu. Nenda kote nikampiga chini Sasa uone nilichokuwa nafanyiwa. Ile issue ya Mo pale, mtoto wangu mdogo alikuwa yule Fatma yule anapenda penda kucheza, alikuwa mdogo sana, miaka sio mitatu minne. Kwa mara ya kwanza kaona mabunduki nyumbani kwao. Mabunduki wameingia na mabunduki, machine gun. Anatafuta mtekaji wa Mo.
Serious, yani
Ndio.
Yaani hiyo nayo ilikuwa wewe?
very serious.
Mimi umekuja nyumbani nakwambia na mabunduki. Defender nzima. Na kuja kupata habari kumbe viongozi wa Simba bwana huyu akiwa nje kama Mo katekwa, huyu ana nguvu sana kwenye social media, ana nguvu, atasema maneno, nchi itakuwa haitawaliki. Yani mimi nina nguvu gani ya kutawalika nchi? Polisi na wengine baadhi wakukubali, basi nikaekwa siku 5. Purati kitokea. Sijui maana wananioja pesa, yani mimi sijui, yani hata sijui, hata sina idea. Ndugu zangu, tulipopitia wakati mwingine unajenga, ndio maana nilianza mwanzo, usimfanyie mtu ubaya wa kupitiliza ukategemea kwamba atasamehe. Mimi nimesamehe kwa maana klabu yenyewe, sina shida na klabu, lakini baadhi, sio wote, baadhi ya viongozi wao matendo walionifanyia kudestroy maisha yangu yakatengeneza chuki na choyo na kitu kibaya ambacho hakiwezi kufutika. At the same time, Yanga waliponichukua, umeona sasa, wakajua hii tumepata tunu, wakanilea, wakanisaidia, wakanipa mwongozo, hawakunifanyia choyo. Kwa sababu kitendo kile nilichokuwa nikikifanya wakati niko Simba cha mbwembwe zile za kuingia dakika 10 kabla, the same nilikuwa nafanya Yanga. Yanga wanafurahi wale viongozi.
Yeah,
Yanga nakumbuka tulienda Bukoba, nikamwambia Hersi nitangulie. Mimi nimekaa kwenye gari na sigara. Na vizia muda wangu. Mimi siwezi kuingia saa 9. Mimi star, sasa ningeenda saa 9. Yaani mimi ningie saa 9 na haiwezekani.
Itifaki.
10 kasorobo ile adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, mwanamume ndio nashuka. Wacha! Ndo raha yangu. Sasa vile vitu Yanga walikuwa wanavifurahia, Simba unaona tofauti hiyo?
Anachukia. Yeah.
Viongozi sio washabiki wote wanafurahi pande zote mbili, lakini viongozi wa Yanga wao wanafurahi. Ghalib picha yake ya kwanza Instagram nimeposti mimi. Hapendi ile. Na nimeposti kampigia mpaka mama. Hadi simpati kwenye simu kaposti picha yangu. Kama nilipoposti nikazima.
Wewe umezima simu.
Nikajua ule moto wake utakuwa. Nikaposti. Hawapendi hivyo vitu, watu ambao wako down, wanapenda maisha tu ya klabu yao ifanikiwe. Kwa kuna tofauti. Yanga ikanirejeshea, kwa sababu kwanza nilikuwa nishakataa kabisa mambo ya mpira. Itaniharibia maisha, sababu mimi nilikuwa nishaona fursa nyingine nje ya football. Kwa Yanga walipokuja nikasema kasikiliza, na timu nyingine kubwa ilikuja, nikasema Yanga, kwa sababu mimi natoka Simba, nikisema naende timu nyingine
Kuna mvuto utapotea.
kuna kitu nitapoteza. Fan base. Kwangu mimi fan base ina maana kuliko hela. Ofa hiyo timu nyingine ilikuwa kubwa mara tatu ya ofa Yanga. Lakini niliangalia fan base. Mimi nahitaji fan base. Mimi sitaki tena. Unajua kwa mfano mchezaji kama Messi hawezi kutoka Barcelona alafu akaenda kucheza Getafe, inabidi akacheze ukubwa ule Paris Saint-Germain na nini.
Man City.
You see, mtu unatoka Manchester United, Ronaldo hawezi kwenda kucheza Real Vallecano, inabidi acheze Madrid.
Na.
Sasa mimi natokaje Simba afu naenda kucheza? Kwa hiyo nikaona hapa kwenye branding lazima nifanye kazi na Young Africans. Nilikuwa na wasiwasi watakavyonipokea, sababu nilikuwa nawatania sana, nawapiga sana, lakini ile siku nafanya press pale Serena,
Hapa kutosha.
it was amazing. Unajua, yani si hiyo moment haijawahi kutoka kunifikiria. Yani wakati nafanya press naingia kwenye gari, niko na dada zangu na aliyekuwa wife wangu, wananionyesha zile clip za pale Kaunda. Kaunda pale wanaekaga TV wakati natangazwa, yani ile shangwe liloibuka pale, lile ndo lilonipa nguvu sana.
Nguo.
Lile shangwe la wanayanga pale Kaunda. Alafu siku ya pili nkenda pale nilivyotimba pale nyomi lile. Kwa hiyo kusema kweli, wachu waseme nini napenda zaidi, mimi ndo najijua. Na uzuri Yanga wananiamini, wanajua. Unajua mimi hata Simba, imani ya washabiki. Sije, unajua kwa mfano sana kwenye social media, hata hii interview kuna mtu atakuja anatukana, lakini advantage yake huyo huyo anayetukana akikuona mtaani anakuomba selfie. Yaani mimi na enjoy sana maisha ya Tanzania. Unajua mimi sijawahi kukutana na mshabiki hivi mtaani au wa Yanga au wa Simba, wewe tena tukana hata siku moja, hata siku moja, hata siku hii, hata siku moja bwana tugombane, hamna.
Akakuchukia kwa hiyo.
Washabiki wetu ni social media tu, atakutukana akikuona na kuomba.
Selfie.
Mimi nasemaga huwa nawatania nyinyi mnatuomba save ndio nyinyi mnatutukana Instagram. Ndio vitu.